Biblia inasema kwamba Paulo na Sila wakatupwa gerezani. Wanapoingizwa gerezani, Paulo na Sila unajua nini wakafanya? Wakaanza kumwabudu Mungu, wakaanza kumwimbia Mungu, wakapeleka moyo wa sifa mbele za Baba. Pamoja wametupwa gerezani, mahali ambapo wengine walizani gereza lingekuwa tatizo kwao, gereza halikuwa tatizo kwao. Gereza halikuzuia ibada ya mioyo yao. Gereza halikuzuia kumwabudu Mungu wao. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa unapita kwenye nyakati ngumu sana, unaweza ukawa unapita kwenye vipindi vigumu sana, lakini nini nataka nikwambie? Hicho kipindi kigumu au huo wakati mgumu unaopitia usiwe tatizo la kuharibu ibada yako kati yako na Mungu. Wakati wanaendelea kumtukuza Mungu, wakati wanaendelea kumsifu Mungu kuna kumwomba Mungu, milango ya gereza ikaanza kufunguka. Kumbe tunapomsifu Mungu, mahali ambapo palishindikana panaanza kuwezekana. Mahali ambapo palikuwa hamna tumaini, tumaini linaanza kutokea.